Tukielekea mwishoni mwa msimu, tetesi za usajili zimeanza kurindima na kushika kasi sana, lakini kubwa ni Ibrahim Keita, fullback ya shoka kabisa ambayo inakipiga pale TP Mazembe. Taarifa zimeanza kumea kwamba anatua Dar es Salaam Tanzania muda wowote dirisha kubwa litakapofunguliwa. Mimi ni Isika, tunakwenda kuzungumza na Gharib Mzinga atuambie anamuona wapi kijana. Taarifa za awali zilikuwa zinamhusisha beki huyu wa TP Mazembe kutua kwenye klabu ya Simba, lakini ghafla kwa muda mchache, takriban siku 4-5, tuko hapa kisiwa cha Pemba, taarifa zinaonyesha kwamba Yanga wamechukua hatamu ya kumleta kijana huyu kutoka TP Mazembe. Nataka tuambie kwa ufupi Ibrahim ni mchezaji wa namna gani na kama kweli kuna taarifa za Yanga kumleta zikoje mpaka sasa? Karibu sana Gharib Mzinga.
Asante sana Chifu Isike Kimweri.
Ai!
Yes, lakini kuhusu Ibrahim Keita ni fullback ya kulia ya TP Mazembe na ni mlinzi ambaye, swali lako la msingi ni fullback ya aina gani?
Yes. Naam. Yes.
Ni mlinzi ambaye, walinzi wa kileo, mlinzi wa kisasa ambaye anakuofa vitu vitatu. Fullback wa soka sasa hivi ambaye tunamcategorize kama bora, tunampima katika maeneo matatu.
Okay.
Eneo la kwanza ni eneo lako la ulinzi, kwa namna gani una defend timu yako kipindi ambacho haina mpira, kwa namna gani upande wako unakuwa mgumu, kwa sababu timu nyingi zinashambulia kutoka kwenye flanks kupitia pembeni.
Okay. Oh yeah.
Sasa fullback unaruhusu wapinzani waingie ndani zaidi, kwa maana kuliona lango lenu au kupiga crosses za kutosha. Sasa Ibrahim Keita katika safu ya ulinzi unapiga tiki kwenye chumba cha kwanza kwamba anakuofa ulinzi. Eneo la pili ni eneo la midfield. Leo mpira wa kisasa tunashuhudia ma fullback wana overlap wakifika katika eneo la kiungo. Sifa kuu katika eneo hili ni passes, kupiga pasi funguo, kupiga pasi nzuri, yani comfortability ipo katika mguu wako. Wamekwenda mbali zaidi timu za kileo, ma fullback wanatumika pia kuingia ndani inverted, yani achezi tena kwenye wing back kule pembeni, utaona anaingia ndani kuja kuongeza nguvu katika midfield, alafu winga ndo anatanua anakwenda pembeni, huku fullback anakuwa midfielder.
Okay.
Huo kwa asilimia kubwa Pep Guardiola ndo alikuwa akiishi katika mpango huo, lakini tunaona hata hapa Tanzania, mwangalie Shomari Kapombe anavyocheza kwenye kikosi cha Simba.
Okay.
Yes, muda mwingi anacheza kwenye huo mpango kwenye eneo la midfield kama fullback, lakini katika eneo hilo kwa Ibrahim Keita pia unapiga tiki kwenye iko chumba chake. Eneo la mwisho ni eneo la kushambulia.
Yes.
Yes, katika eneo la kushambulia tunasema robo tatu ya mwisho ya uwanja, una msaada sawa, mzuri kwenye kudefend, mzuri katika midfield. Katika eneo la mwisho msaada wako wa kusaidia timu kupata magoli uko vipi? Leo hii dunia ina ukame wa mastrika, mastrika hatari wa kufunga, kuna ukame sana.
Sure.
Kwa hiyo ukiwa na kwenye timu yako unahitaji watu au vyanzo vya magoli kutoka katika engo mbalimbali, sio tu namba 9. Unahitaji kiungo wa kati awe na ubora kuzalisha magoli, unamhitaji fullback wako awe na uwezo kuzalisha magoli. Hasa kipindi ambacho fullback ata overlap kwenda juu, tafsiri yake winga hatakuwa kituoni, itabidi awe ndani. Kwa hiyo manake winga pia anaongezeka ndani ya box kwa ajili ya kwenda kuofa magoli. Fullback ana uwezo kupiga cross au kuwa inverted kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kutengeza nafasi au kufunga. Ushanifahamu? Kwa hiyo huyu ndo fullback wa kileo ambaye pia Ibrahim Keita katika hilo eneo unampigia tiki pia.
Okay.
Kwa hiyo kwenye makundi yote matatu ya fullback wa kileo Keita unamuona. Kitu cha ziada ambacho atakuofa Keita ni 8 yake.
Okay. Kimo.
Yes, kimo chake. Ameenda hewani na ni nature ya wachezaji Mauritania kimsingi na wachezaji wengi wenye wastani wa kwenda hewani, yani wenye vimo virefu. Hata ukiangalia kwenye national team yao wana wachezaji wengi wa sampuli hiyo.
Sawa sawa.
Kwenye eneo la ulinzi ma fullback wao wawili ambao wana mazingira hayo, Mohamed Ouedraogo, ukienda kwa Kadim Diao ambaye anachezea kutokea upande wa kushoto, upande wa kulia ambako anacheza yeye mwenyewe Ibrahim Keita, ni wachezaji ambao height zao zinafanana. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji mwenye height nzuri anakusaidia katika vitu vingi, ikiwemo muda ambao set pieces zinapigwa, hususan kona. Huyu atakuwa kwenye kituo pale, atakuwa wa kwanza, kwa sababu mchezaji mrefu kimakadirio ndo anakuwa wa kwanza kucheza hiyo mipira mirefu, ingawaje kuruka ni timing. Kwa hiyo Ibrahim Keita pia ana uwezo wa kucheza aina hiyo ya mipira. Pindi ambapo timu inashambulia, inapigwa set piece za free kick, kona kwenda kwa mpinzani, 8 yake pia inakuwa faida kwa maana ya kushambulia. Kwa hiyo hizo ni sifa za Ibrahim Keita. Sasa
Hili sasa unipeleke tetesi za kuhusishwa.
kwenye
Mwanzo alihusishwa na klabu ya Simba, lakini tangu tuko hapa Pemba tunasikia taarifa kwamba Yanga wameingilia mchezo na wao ndo wako mstari wa mbele kumshusha Dar es Salaam Tanzania.
yeah, Simba Sports.
Tafasiri ni kwamba wewe ndio kuniambie tetesi zinasema hivyo kwa utafiti na udukuzi wako, tafiti ziko hivyo kweli kwa maana taarifa ilivyo, ama unaona nini?
Yeah.
Kweli bado kuna nguvu ya kumleta Tanzania kupitia Yanga au kuna nguvu ya kumleta Simba anaweza kumleta?
Kimsingi swala hili la hao wote wawili kuingia kwa Keita alijaanza Pemba, limeanza muda mrefu, na kimsingi si tu Simba na Yanga, zipo klabu nyingi ambazo zinamhitaji, sio tu hapa nyumbani.
Okay. Hapa nyumbani.
Hapa nyumbani zipo tatu hapa nyumbani, ikiwemo na Singida Black Stars, na wenyewe pia wanahitaji huduma yake, lakini South Africa Kaizer Chiefs wanahitaji huduma yake, Egypt Pyramids wanahitaji huduma yake.
Nani mwingine? Oh yeah.
Kuna kipindi Ahali waliwahi kuhitaji huduma yake, lakini walisitisha mpango. Saudi Arabia kuna timu zaidi ya moja zinahitaji huduma yake pia, na ndio maana nikasema ni fullback wa kileo ambao kila timu inahitaji kuwa naye. TP Mazembe, klabu mama ambayo anachezea, wanahangaika kumwongezea mkataba, lakini amegoma kuongeza mkataba na hadi management amebadilisha kutoka kwenye management ambayo alikuwa nayo mwanzo, sasa hivi ipo kwenye management mpya ambayo inaitwa Sababu Sports Management. Sasa Ibrahim Keita kuindwa hiyo kutokana na ubora wake ambao yuko nao. Kwa Simba mimi binafsi nilianza kupata taarifa kwamba Simba ndo anamhitaji Ibrahim Keita. Baadaye nikaja kuambiwa Young Africans wanamhitaji Ibrahim Keita, lakini hii ya Young Africans inaonekana imekwenda zaidi, kwa maana wako front, yani wamekwenda zaidi mbele. Na naposema wamekwenda zaidi simaanishi wamekwenda kwa TP Mazembe, kwa sababu huyu mchezaji anamaliza contract yake na TP Mazembe mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo kama Yanga watakwenda, basi wanakwenda kwenye management ya huyu mchezaji ambao ni Sababu Sports Management. Hawa ndio wenye authority ya kuangalia ofa nzuri iko wapi na maslahi mazuri yako wapi ili aweze kwenda huko, sio? Sasa basi, Ibrahim Keita, kuna saga inaendelea kule DR Congo, na saga hii inahusu wachezaji wanne wa TP Mazembe. Wachezaji wanne hawa wameingia kwenye migogoro na technical staff. Miongoni mwao ni fullback wao wa kushoto Erne Luzolo Sita, kiungo wao wa ulinzi na kushambulia anacheza kwenye box zote Hussein Badamasi kutoka Niger, bonge moja la kiungo.
Wewe chuma sana. Huyo.
Mwingine Marcel Ngimbi Vumbi,
Na yeye pia na mgogoro.
naye ana mgogoro na Mazembe, na Ibrahim Keita naye ana mgogoro na Mazembe.
Mazembe inaisha.
Mazembe wenyewe unajua Mazembe sasa hivi wanacheza playoff round. Ligi ya Kongo ipo kwenye playoff round. Kwa hiyo wako Kinshasa na walienda kule wakacheza mechi yao ya mwisho, walicheza dhidi ya Ege tu Congo wakachapika chuma tatu. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao hawakutumika kwenye ile mechi ni hawa wanne ambao nimekutajia. Kuna issues za disciplinaries zimetokea, na Marcel Ngimbi Vumbi, Ibrahim Keita pamoja na Hussein Badamasi wamerudishwa Lubumbashi, yani sio sehemu ya sisi, wamewakata. Rudini Lubumbashi, hatuwahitaji katika hii hatua. Sasa katika wachezaji hao Erne Luzolo amebakia kwa sababu ameomba radhi kwa changamoto aliyoifanya, lakini Marcel Ngimbi Vumbi ana mkataba bado na klabu ya TP Mazembe, mwenyewe imemletea shida kwa sababu mkataba wake unaendelea na anaforce kuuvunja mkataba, lakini Keita na Badamasi wanamaliza mikataba yao. Kwa hiyo pengine kwa lugha rahisi, kuanzia sasa na kwenda mbele, hawa wachezaji huenda tusiwaone tena wakicheza mchezo wote wa TP Mazembe. Maana yake ni kwamba Ibrahim Keita kuna asilimia zaidi ya 99.99 huenda mechi yake ya Mazembe, mechi zake na Mazembe zimeishia hapa.
Asicheze tena katika raundi zinazofuata kwa sababu anaonekana kuwa na ego, hajataka kuomba radhi kwa tatizo la discipline ambalo amelifanya. Of course haijawekwa wazi issue ya nidhamu ni ipi, lakini wamerudishwa Lubumbashi. Maana yake sasa Young Africans ambao walionekana kuwa front kwenye hii deal wana nafasi nzuri zaidi kwa kipindi hiki ambacho Keita amesharudishwa na klabu ya Mazembe kwenda kuifinalize hii deal ili waweze kumchukua. Timu nyingine pia kwa maana ya Simba ambao resi yao ilikuwa mwanzoni na hawakuenda kwa management, waliokwenda kwa management ni Young Africans, basi huenda ikawa na faida zaidi kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo so far tunapozungumza deal ipo hivyo kwa Ibrahim Keita, huenda tukamwona Young Africans, na ukizingatia Young Africans wana fullback wao tegemeo ni Yao Kouassi Attohoula ambaye msimu huu kakosa mechi nyingi sana kutokana na injuries, na ndo anaelekea ukingoni kwa msimu wake, so huenda akaleta changamoto na wakatafuta mbadala ambaye ndo huyu Ibrahim Keita anaweza kaingia kwenye kikosi cha Young Africans, na naamini Keita akija, kwa upande wangu mimi, hata kama Kouassi Yao angekuwa fiti, Keita angekuja hapa mtifuano
Kwa hiyo unaamini Keita angechukua nafasi ya kwanza hata kama Yao Kouassi, Mwenda, Kibwana wako fiti?
kabisa kabisa, yeah.
Bwana huyo ni Gharib Mzinga, mchambuzi bora kabisa ambaye mara kadha wa kadha unamtazama kupitia Azam TV, lakini mara kadha wa kadha pia unapata kumtazama na kumsikia akitangaza mechi mbalimbali za mpira kutokea Azam TV. Mimi ni Sike, lakini nyuma ya kamera ipo Jaki pamoja na Petro Mzigu ama Mtakatifu Petro.